Mkuu wa jambo. Bwana mkuu wa jambo. Jambo gra. Bwana mkuu wa jambo. Jambo gra. Si unakusalimia.
Ewe. Kama unasalimia mtu akusemeshi, uko shida.
Na nikikusalimia pako shida. Kusalimia mtu na nikikusalimia pako shida.
Unanisalimia sawa eh? Hasa na kama siitiki uko shida.
Eh? Yeah. Oh, so, okay. Mimi siongea vitu mingi hapa. Kama niko hapa, natoka kwa ng'ombe kule sai. Naona ule mchunga ng'ombe.
Unatoka?
Ule mchungaji nilikuwa kwa ng'ombe kule. Ndoka natoka sai na tushoge ule mchunga ng'ombe na muulize juu ya maziwa yangu. Huko na siku zako nne za kupata maziwa. Zangu tatu. Nimeshangaa siku tusipata maziwa mtoto. Mtoto anapenda maziwa. Sipati maziwa mtoto jua nini? 3 jours.
Ulifika kule kumangombe?
Eh?
Ha? Ulikuwa kumangombe kufanya nini?
Kukamata maziwa yangu. Huko na siku zako nne za kupata maziwa. Siku zangu ni tatu. Wewe sa mkubwa ine, mimi mdogo tatu. Pako shida. Si siku tatu za kwangu.
Kamata maziwa yako.
Eh.
Uko na maziwa pale wewe.
Niko na siku, wewe na siku nne zako.
Nasema uko na maziwa pale.
Eh, ng'ombe ni zako.
Ni zako.
Ng'ombe ni zako wewe peke.
Ilo ng'ombe ni zako wewe.
Si ni zetu.
Ni zenu na banani? Baba aliacha ananiambia kama wakati walikoroganaga na mama, mama katoka kule kwenye alitoka ndio kwenye alitoaga mimba yako.
Si ni zako wewe peke.
Yaani unakuwako naisha au yu vyenye biko.
Ni zako wewe peke. Ni zako.
Baba yangu ye peke aliacha ananiambia, kwa neno aliacha ananiambia.
Baba yetu, baba yetu, baba yako, baba yetu.
Baba yetu wewe na nani? Wewe na nani?
Baba yetu mimi na wewe. Alisema nini? Sema.
Wewe unadhania kama si baba aliacha ananiambia. Wakati walikoroganaga na mama, mama akaenda kule kwenye alienda, ndio kwenye alienda bakaenda mwebesha mimba yako wewe.
Nani mwa haukosi bulozi bwana.
Wewe unadhania ndugu yangu.
Maneno yako unafika mbali sana.
Unadhania benye ulienda nifanyia kule kubira, unadhania kama sikuyua.
Nikufanya nini?
Kule kumangombe kule unaenda nitega, wewe utaniweza wewe.
Mimi nikutege wewe, nikutege kwa na nini wewe?
Utaniweza wewe mbafu, utaniweza.
Nikutege kwa na nini? Wewe nikutege kwa na nini?
Wewe uko na nini wewe?
Ah, mimi nikutege. Uko na nini?
Wewe
Bwana mkuu anafika mbali. Maneno yako yanaonyesha tu roho iko na haki. Ng'ombe sio zako, ni zetu, ni za urithi. Roho mbaya tu.
sikia nikwambie, mubatu wenye natukiaga mdunia uko wa kwanza.
Hiyo roho yako mbaya. Eh?
Mubatu wenye natukiaga mdunia uko wa kwanza.
Yeah, bwana mkubwa haukosi bulozi wewe. Nasema haukosi bulozi.
Na bahati yako nakuta siku M23 kama ushakufa.
Haiko chuki ya bure. Ungekuwa umetrust na mimi nilikuwa mzalendo, ungefanya nini? Tungeona ungefanya nini? Yeah, haukosi bulozi, tutaona sasa.
Maziwa, maziwa, maziwa.
Tutaona.
Hiyo itoto yako kama itakufa si ikufe.
Unasema? Eh?
Kama ni maziwa ndio iko nachunga ikufa tu.
Eh?
Fio.
Bwana mkubwa, wewe chuki yako, nisha kwambia wewe bakuangalia mzuri.
Imbwa.
Yeah, uko roho mbaya sana wewe.
Babu wewe. Kama uko mkubwa bana kuachia ile mali yako yote. Nakuwa na wao, niambie niko mdogo. Tuwe tunagabula.
Wewe Anita wewe. Depuis nilianza niko nakutafuta ulikuwa wapi? Kwa Yomba ulikuwa kufanya nini kule? Eh? Wewe si ukatazia kila saa kwa miomba yako. Uko naenda fanya nini kule kila siku? Wewe mtoto wako nasikia wewe. Kila siku niko nakuambia kwenda kwa miomba yako, wewe kila siku kwa miomba yako. Kila siku uko naenda tafuta kwa. Leo tulilala na njaa, lakini kule kwake wanakula. Lakini unaanza fanya kila saa kwa miomba yako. Anita uko natafuta kwa nini wewe? Maana ushaona sasa vile wewe mume wako ndio anakupenda kuliko bibi. Leo wewe natoka kwa nyumba yako na utaisha kunihesabia makuta. Anashaka kunipata hata 50. Lakini wewe ukishashiba naenda kwa myomba, naenda kwa myomba. Anita, siku tena utatoshaka miguu yako. Aso naenda kwa myomba yako. Hauna taha kwa myomba, kwa myomba. Uko na myomba wewe. Wewe myomba yako umeweka na makuta kwa na shida kwa nakula kila sana dakika naenda kwa myomba. Ukapime tena wewe. Shanzi wewe.
Bwana mkubwa jambo. Bwana mkubwa jambo, nakusalimia.
Bosco, wose ni mkuu wako mwatupite kwa hapo.
Ah, kwambia achana naye bwana.
Eh? Unaona unamsalimia anashinda hata kutuitika.
Nisha mzoee kwa sababu na franga mfuko. Akiwa na franga ndio sana kuwaka tu hivyo. Hawe atajibia.
Ndio na kwa hali yake.
Wewe kusema mtu wa Bulaya. Simu kidogo tu msalimie. Anadhania kama utamba franga.
Afrika ni shida. Afrika ni shida kweli.
Ah, achana naye, namzoea.
Mkubwa yako kweli akupita yako ila kukusalimia.
Wewe muone tu. Acha.
Maana naye ndio inakuwa hali yake hii.
Ah, namzoea yuko sasa mtu wa Bulaya.
Akikuwa na franga mfuko anajikausha.
Huyu. Yuko sasa mtu wa Bulaya. Simu kidogo tu msalimie, nataka ni franga utamlomba.
Huku sasa ndio wapi?
Anajua kwenye kwa anachana naye. Ajibebe. Ajibebe.
Sasa unaona ile vitu mnipatie.
Ndo, chunga kwanza si atamalizana naye. Eske mtu wa hivyo anaweza kusaidia?
Hii hali ya hivi hakuna.
Eh, anaweza kusaidia. Huko unashataka kusaidia.
Hana ile roho.
Ndio nasema, ndio kwa sema mafamilia zetu hizi.
Hana hata roho.
Ah, hakuna.
Mtu msalimie akatela kuitika atakusaidia nini huyo mtu?
Hata ndio wasema hizi familia zetu za Afrika hizi.
Afrika shida kabisa.
Akaambia ni hatari.
Ulifaa mzuri kuya.
Lakini sio nilisikia nilikuwa natafuta kabla nikuye.
Ungechelewa tu dakika 2. Ungechelewa dakika 2 tu.
Okay.
Kinga ilikuwa ishakuwa tayari hapo.
Ndio.
Ningekuta mara moja mpaka hapo. Sasa habari ni hii. Aline alipata bwana. Sasa bwana yake balitumana mtu hii juma naishi hapa kama hii kesho hapa yuko akia muoa mali. Sasa na mimi mambo ya asilia sizoei. Sasa ndio nikakuona nikuite uniambie kisi wanaweshaka.
Alina ofia huko mtu.
Ufie wangu huyu. Pata bwana.
Ah, si neema ni bahati.
Niliona sitakatala. Ha?
Bangapi wako natembea mu quartier wanakosa bwana?
Jana nilimkataza siolewe, alilia usiku yote mpaka asubuhi.
Ni bahati.
Aline yuko analia. Nikamruhusu kama utaolewa ule.
Basi kama anapenda yeye peke atamkatalia. Mtu mwatakufa na mwataolewa wakatali wake.
Abakataliwa.
Utamkatalia yeye. Asa nataka nikufa utamkatalia. Wana wakuolewa utamkatalia.
Nilimuitikia ule. Sasa wanaweshaka.
Sasa sie muasilia yetu aka ng'ombe tatu.
Aline walimtumia mwanaume
Jambo.
ng'ombe tatu.
Ng'ombe tatu.
Kiti kida.
Nasikia maongezi, mko mnaongea nini?
Tuko tunaongea juu ya Aline alipata bwana na watakia muoa mwi Juma.
Leo njoo naitika kama uko na roho mbaya mwanaume wewe.
Kamata kwa kiti.
Nani ikali?
Sasa niko na roho mbaya gani?
Kuona uweshe mtoto mwanamke na ni kuweko. Mie shangazi mutu kweli.
Sasa shida ni
Leo sasa njoo nikia ikala nisikie be mnata ongea.
Sasa shida ni nini dada?
Habari shazunguruka mubatu we unaowesha mtoto.
Hatuyaowesha bado, balitumana ndo mtu.
Ushaowesha na nishasikia habari kubatu na kia niambia kama kaka yako shaowesha urefi wake. Ushaona urafiki yako njoo wa maana kuliko mie dada yako.
Dada bado siyaowesha, lakini batakia toea mwi Juma inakuya. Hivi nilikuwa nataka Bosco akitoka hapa nikamate kinga mara moja nikute kunyumba.
Oma mfanye kikao na Bosco. Ushindwe kuniita mie dada yako. Kaka yangu uko na roho mbaya. Leo njoo naitika uko na roho mbaya sana.
Bosco nishaowesha.
Hawezi owesha mtoto mwanamke ushindwe kuniambia mie shangazi mtu.
Hapana. Eh? Tuko siyaowesha bado.
Tunashauriana.
Kweli? Wewe ndio owesha mtoto mwanamke mie shangazi mtu bila kujua.
Bosco kuko makosa nishafanya hapa.
Yesu kaka yangu.
Eh?
Kama utaenda kwa
Tunapanga tu jinsi ya kulomba mali.
Sasa mko mnashauriana nini? Juu ya nini hiyo shauri hamkuniita mimi? Juu ya nini hiyo shauri hamkuniita mimi nikiasikia mko mnaongea hapa? Kaka yangu uko na roho mbaya. Leo ndio
Dada, niko na roho mbaya kweli mie kaka.
leo utaniita dada. Juu ndio kuniita hapa kule nisikie habari yenu.
Eh?
Maongezi yenyewe mtaongea.
Nilishakwambia kama siyaowesha bado. Lakini nikitoka hapa na mara moja ande mpaka kwako kunyumba kwako.
Juu ya nini mimi hawezi nilombe ushauri?
Vile
Umulombe huyu. Kaka yangu ya tabia uko nayo, tabia mbaya.
siyaowesha.
Na ujue mie danza binyaba yo. Hauna tahaya.
Unasema utabinyamba amo. Dada, utabinyamba amo. Bosco, kubinyamba amo ndo ai. Eh?
huyu dada.
Dada, ndo dada yangu huyu mwana bwana. Eh?
Sasa ushaka kukosa gani?
Ndo naishiwa. Unaona familia? Ndo familia hii. Ndo dada yangu huyu.
Nakwambia ni shida sana.
Eh? Sasa hivi hapa makosa gani nishamfanyia?
Wewe hauna makosa ndugu.
Eh?
Hapa naona makosa, lakini nataka nikwambie kitu ndugu yangu.
Eh?
Wewe ni rafiki yangu.
Lakini mimi naona hii hali ya dada yako haiko hali mzuri.
Tala mimi simuelewi tena.
Dada yako ashakuwa na hata na mimi simuelewi.
Simuelewi.
Hali yashakuwa inakuwa hali mbaya, mbaya sana.
Namwambia kupole lakini kukamatika kamatika.
Kwa sababu mimi sioni kosa kubwa hapa.
Unaona?
Inabidi kuangalia sana. Ukuwe makini sana dada yako. Anakuwa mhali mbaya.
Sa like Sa dada anakuwa na ukimwambia neno moya mzuri, yeye anaifanya na kwa mubaya.
Ndiyo. Anatoka anabadilika sana na maneno yake ni mabaya kwa sababu hali yashakuwa inakuwa hali mbaya.
Eh? Bwana sikia anaongea pasi hata vinyamba amo. Lakini unisamee.
Ah, hakuna shida ndugu yangu.
Kama unakwazika unisamee.
Naelewa. Wewe ni rafiki yangu, hatujawahi kukorogana wala kukosana.
Eh?
Hakuna shida. Sasa vingine utanijua hata kwa telefoni.
Nikifika telefone nakutafuta telefone.
Ya, haina shida ndugu yangu. Sawa sawa ndugu yangu.
Bana wewe telefone yako.
Hakuna shida, utanipata ndugu yangu.
Sawa.
Ya.
Kanafika tena kwa dada. Mwasha onyangu atabinyamba amo. Sio kwa niteki ngangu mnyumba.